Jambo la pili, ningependa kufikisha Waislamu wote, hasa Waislamu wa Isiolo County, mahali ambaye mimi huko nasema Eid al-Adha al-Mubarak, Eid Mubarak. Musiende mahali ambaye haifai, musiende mahali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata dhambi kubwa kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa wewe. Na jambo, message yangu ya kwanza, musiende mahali mbaya mahali ambaye Mwenyezi Mungu hawapendi. Sisi tuko za county wa Isiolo, tuko na amani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia amani, lakini kila mtu akona jukumu ambaye Mwenyezi Mungu kesho ataulizwa, ikiwa rais ya Jamhuri ya Kenya, ikiwa na governor, ikiwa na senator, ikiwa na women rep, MP mpaka MCA, kuna jukumu Mwenyezi Mungu atauliza, utajibu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umechaguliwa kufanya wananchi watukufu, si kama saa hizi ambayo tuko na Isiolo County, mambo ya kupigana, badala ambayo unafanya kazi wale ambaye hawajiwezi, wale ambaye mmechagua nyinyi, kuliko badala inasaidia mahali chochote ambayo wako ndio napigana. Hiyo hatufai sisi kama Waislamu.
Hii ni habari ya Headmaster Networks. Unatazama Headmaster Networks. Hii ni habari ya Headmaster Networks.
Jina naitwa Hassan Isaac Ismail, imam ya Jamia Mosque Isiolo. Cha kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametufikisha uwanja wa Wabera, tumesali sala ya Eid al-Adha al-Mubarak. Hiyo uwezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sio uwezo yetu ambayo imetufikisha hapa, bal ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Na jambo la pili, ningependa kufikisha Waislamu wote, hasa Waislamu wa Isiolo County, mahali ambaye mimi huko nasema Eid al-Adha al-Mubarak, Eid Mubarak. Jambo la pili, ndugu Waislamu, najua Eid tumeidi, tumefanya mashallah, tumesherehekea vizuri sana. Message yangu ya kwanza, wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amepatia nguvu, amepatia mali, mkumbuke Waislamu wenzenu ambaye hawana nguvu, hawana pesa ya kununua na mbuzi, hawana kitu ya na sherekea na Eid, mkumbuke hiyo. Jambo la pili, ndugu Waislamu, tumefanya Eid, hii ni ibada ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unatuuliza kesho sisi kama Waislamu. Eid ambaye mnafanya, msiende mahali ambaye haifai, msiende mahali ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala unapata dhambi kubwa kesho mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utaulizwa wewe. Na jambo, message yangu ya kwanza, msiende mahali mbaya mahali ambaye Mwenyezi Mungu hawapendi, mahali ambaye anasherekea mambo zingine, mnafanyaga kitu ambaye kinyume ya sharia, na hiyo ni jambo la kwanza ya Waislamu wa Isiolo. Jambo la tatu ambaye misho ambaye inatoka naye, sisi tuko za county wa Isiolo, tuko na amani alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ametupatia amani, lakini kila mtu akona jukumu ambaye Mwenyezi Mungu kesho ataulizwa, ikiwa rais ya Jamhuri ya Kenya, ikiwa na governor, ikiwa na senator, ikiwa na women rep, MP mpaka MCA, kuna jukumu Mwenyezi Mungu atauliza, utajibu mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Umechaguliwa kufanya wananchi watukufu, si kama saa hizi ambayo tuko na Isiolo County, mambo ya kupigana, badala ambayo unafanya kazi wale ambaye hawajiwezi, wale ambaye mmechagua nyinyi, kuliko badala inasaidia mahali chochote ambayo wako ndio napigana. Hiyo hatufai sisi kama Waislamu, na tunasema na hiyo jambo ambayo inaendeshwa hasa kwa kaunti ya Isiolo tukomeshe kabisa, na mrudiane kwa kiti na muelewane. Hiyo ndio ni heshima ya kwanza. Naongelesha viongozi wote hasa wa Isiolo County.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina mimi naitwa Abdikadir Hassan, mwanaharakati, chairman Isiolo Human Rights Defender.
Kwanza nawatakia Waislamu wote wa Isiolo, Kenya na dunia mzima Eid Mubarak. Washerekee kwa amani na wakumbuke wale wasiobahatika kwa jamii, maskini na fukara, wale ambao wako na kitu wasaidie wale ambao hawana kitu. Ya pili, mimi nawasihi viongozi ya Isiolo wawe na maadili mema, wawe na integrity, wasiwe ni watu ya kutusi wengine na kukosea wengine adabu, na hiyo ni kukosa integrity. Kwanza mimi nasikia mbaya nikiona kiongozi ambaye alichaguliwa, ambaye ako juu ya kiti, anatusi wakina mama. Hiyo ni aibu na ni aibu kubwa, na hiyo sio sifa ya Waislamu. Waislamu ni watu ambao wako na adabu, ni watu ambao wanaheshimu wakina mama, ni watu ambao kuwa wako na maadili, na ukiwa na heshima na aibu na adabu, hauwezi tusi mama ama mzee ama sheikh juu ya jukwaa. Kwa hivyo mimi nawasihi viongozi wa Isiolo wawe na heshima na wawe na adabu, wasiwe wanatusi wakina mama juu ya mimbar.
Kwa majina naitwa Adan Hussein. Eid Mubarak kwa wakazi wote wa Isiolo na dunia nzima. Leo ni siku kubwa kwetu kwa Waislamu wote duniani. Leo ni ile siku ambaye mandugu zetu, madada, mandugu wote tunajumuika sisi wote ili tuweze kufurahika sote pamoja kwa siku hii ya leo, ambaye sisi Waislamu tunajua leo ni sherehe kubwa sana, ambaye pia ni sunna ambaye tunaweza sema mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya siku kama hii ya leo, ambaye ikakuwa ni siku muhimu katika siku zote ambazo zimekuwa zikifuatilia hapo awali. Na siku kama hii ndio siku ambaye sisi Waislamu tunaruhusiwa kuchinja angalau hata kama ni mbuzi. Kwa hivyo na tena natumai Waislamu wote wako salama, na pia ningependa kuwish all the Muslim across the world happy Eid Mubarak and enjoy yourself.